Mtazamaji wa Stein TV, karibu sana tena kwa mara nyingine katika meza ya mazungumzo, na leo katika studio yetu tumepata bahati ya kutembelewa na wageni na wao watajitambulisha ni wakina nani, halafu tutapata kufahamu wamekuja ili tuzungumze kitu gani. Lakini mmoja kati ya hawa wageni ambao tunao hapa studio, nafikiri anaweza siwe mgeni sana kwenye macho yako, kwa sababu ni mtu ambaye tumekuwa naye hapa mara kadhaa tukizungumza tangu akiwa upande ule na alipokuja upande mwingine, tumekuwa tukipiga stori za hapa na pale, lakini leo amekuja kivingine.
Wapi miaka ya nyuma. Mm.
Bana, karibu sana Mr.
Asante.
Gwayaka, karibu sana.
Eh,
Walau kwa kuanzia wewe tu, mtazamaji anaweza kuwa anakufahamu, lakini si vibaya ukirudia kujitambulisha majina yako, halafu na bidada pale atakuja azungumze.
okay, okay.
Karibu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Jina langu mimi naitwa Aaron Eshengo Makiromba almaarufu kama Mr. Gwayaka. Ni kwa sasa nimekuja hapa kama katibu wa taasisi ya Mama Asemewe mkoa wa Kagera.
Shakula uteuzi.
Kwa hiyo unajua uzuri ni kwamba unapohitaji kutumika, wakiona wenye uwezo wa kwamba huyu tunamhitaji anaweza akafaa mahala fulani, utayari tu, readiness inaweza ikakufanya upige hatua na kufikia mara pa.
Mambo yachelewi. Hongera sana bana.
Asante sana, asante sana.
Umeambatana na dada hapa, karibu dada.
Nipo na mheshimiwa hapa, karibu.
Mheshimiwa.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Jovita Gaspar Bubelwa, ila wengi mjini wananifahamu kama Madam Macho.
Madam Macho.
Macho ndio jina maarufu sana.
Wow.
Nimekuja hapa kama katibu msaidizi wa taasisi ya Mama Asemewe mkoa wa Kagera. Ndio mara ya kwanza kwa kweli.
Oh yeah.
Nimefurahi sana kwa kweli.
Karibu sana.
Asante.
Kwa hiyo tuko na crew ya Mama Asemewe kwa upande wa mkoa wa Kagera.
Asante sana. Mama Asemewe.
Ni watu gani wanapungua hapa kwenye safu yenu ya viongozi?
Tunapelewa tu na watu watatu.
Okay.
Watu watatu ambaye kimsingi tunaye afisa habari Suleiman Twaib almaarufu kama Madevu.
Okay.
Jamaa yetu amepata tu dharura kidogo.
Madevu ndio afisa habari. Okay.
Lakini vile vile tunao wajumbe wawili kwa mujibu wa itifaki yetu ya kiuongozi tunao wajumbe wawili ambao hawajaweza kuwasili, na sisi kama viongozi wakuu pia katika taasisi kwa msingi wa revo ya mkoa tumeona kwanza tufike moja kwa moja na nyinyi tuweze kujadili mawili matatu, tuweze kuwafahamisha vijana wasomi wa vyuo na vyuo vikuu kuhusiana na habari hii ya taasisi hii ya Mama Asemewe.
Taasisi ya Mama Asemewe. Sasa tuzungumze kinaga ubaga hapo kidogo.
Ndio.
Tumekuwa tukisikia hiyo Mama Asemewe, Mama Asemewe, Mama Asemewe, wengine pengine wakawa wanajua labda ni vikundi vile vya kampeni pengine vya kumfanya mama aweze kushika tena madaraka. Mama Asemewe ni kitu gani?
Mama Asemewe ni taasisi inayojumuisha wasomi wa vyuo na vyuo vikuu, vijana kwa maana ya wakiwa na lengo na dhumuni kubwa la kuzitambua na kuzienzi juhudi anazozifanya au zinazofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa awamu ya sita.
Okay.
Kwa hiyo ndio hiyo Mama Asemewe.
Asemewe.
Sasa ni Mama Asemewe anasemewa katika nini? Ni mambo ya msingi pia ya kufahamu.
Tutakuja huko, nitaka tupate kwanza picha ile Mama Asemewe ni kitu gani?
Ni kitu gani? Okay.
Okay. Umezungumza kwamba ni ya vyuo na vyuo vikuu. Manake membership ama wanachama ni kwa hao wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu ama iko zaidi ya hapo?
Wide. By the way iko wide, lakini msingi wake mkubwa ni vijana wasomi, vijana wasomi wa vyuo na vyuo vikuu wakiwa wapo katika huu mlengo wa kuzitambua na kuzithamini na kuzienzi juhudi za Dr.
Okay.
Samia Suluhu Hassan kama rais wa taifa letu, na sisi kama vijana vijana wasomi tuna mchango wetu wa kuweza kuelimisha vijana, kuhamasisha vijana na kuweza kuhabarishana, lakini kubwa zaidi ni kuweza kuelewa kinagaubaga nchi yetu, hasa katika swala la utunzaji wa amani, usalama, lakini vile vile kuzungumza yale yanayofanywa na serikali na kuweza kuhabarishana sisi kama vijana na kuonyesha juhudi zetu na mchango wetu kwa taifa letu kupitia hii taasisi ya Mama Asemewe.
Structure yake ikoje, kwa maana ya inafanyaje kazi kuanzia ngazi ya kitaifa?
Muundo. Muundo wake kwanza ni pongezi viongozi wa juu kabisa akiwepo mwenyekiti wetu Geoffrey Kiriba na viongozi waandamizi. Tunampongeza sana kwanza, moja kwa kushinda uchaguzi uliopita hapa majuma kadhaa yaliyopita, kuchaguliwa tena kuwa rais wa wasomi TAHLISO. Kwa hiyo tunampongeza sana, lakini vile vile tunao makatibu waandamizi kwa maana ya viongozi waandamizi ngazi za kitaifa, ikiwemo makamu wake kwa maana ya mwenyekiti msaidizi, makatibu, makamu makatibu, idara zile zote za kiuongozi. Lakini kubwa zaidi pia tunayo bodi ambayo kazi yake kubwa ni kuchakata na kuweza kuweka mambo sawia, kuweza kuhakikisha uhai wa taasisi, malengo ya taasisi yanatimizwa, lakini vile vile mwenendo ama mjongeo wa taasisi kutoka ngazi za kitaifa kushuka hadi ngazi za chini za matawi. Kwa hiyo muundo wake uko hivyo. Kwa hiyo tunao viongozi kuanzia ngazi ya tawi, ngazi za wilaya, ngazi za mkoa, ngazi ya mkoa, ngazi za kanda, ngazi ya kanda. Kwa mfano sisi hapa tunayo kanda ya Victoria, mikoa kama Kigoma, hapa imejumuisha mkoa kama Mara, Mwanza, Kagera, Geita na mikoa ya kanda ya Ziwa kwa ujumla.
Okay.
Kanda zipo na kanda za kaskazini na kanda nyingine. Kwa hiyo hizo zipo kanda, lakini kanda ya uongozi wa level ya kitaifa ambapo mwenyekiti wetu yupo anafahamika kabisa, mwenyekiti wa wasomi tunasema Godfrey Kiriba.
Mwenyekiti wa wasomi
Kwa hiyo tunampongeza na tunazidi kusisitiza kwamba ni wakati wetu vijana, sisi kama vijana kuweza kuwa tayari kuchangia, kutoa mchango wetu kwa taifa letu. Na tufahamu ni taasisi inayojitolea, ni vijana wanaojitolea, sio taasisi ambayo tunaweza kusema kwamba wana sehemu wanachuma fedha, wanatafuta fedha.
Sasa.
Hapana. Ni vijana tu ambao tumekuwa very organized, tunaona juhudi na shughuli anazozifanya Dr.
Okay.
Samia Suluhu Hassan. Kwa msingi huo tuna support, tunajitolea kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu hili, mambo haya yanafanya kazi na harakati nyingine zinaendelea.
Kwa mnajitolea kumsemea. Dada Macho pale amevaa t-shirt ambayo kwa haraka haraka mtu akitazama anaweza akajua labda ni t-shirt ya Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinaunda serikali. Mama Asemewe inafanya kazi kwa mwavuli wa chama ama ni taasisi huru?
Hapana. Hii ni taasisi huru. Kama ilivyosema katibu wangu, ambayo inaunganisha vijana wa vyuo na vyuo vikuu. Hapa tunamaanisha vijana walioko mavyuoni wasomi na wale ambao wamesoma lakini wako mtaani huko. Kwa hiyo hii taasisi haina chama. Inajumuisha wenye vyama, wasiokuwa na vyama, lakini lengo ni kwenda kuhabarisha umma zile shughuli zinazofanya na serikali chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan na kuhamasisha umma kuhusu masuala ya amani.
Asana vyama.
Maana kama katibu wangu alivyosema, unajua sisi kauli yetu mbiu ya Mama Asemewe ya kwanza ni amani ni tunu tuilinde, ile ni kauli mbiu yetu.
Mama Asemewe.
Lakini ya pili ni tunasimama na mama. Kwa hiyo ni kwenda kuhabarisha watu kuhusu shughuli zinazosemwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini na kuhamasisha masuala ya amani.
Tunasimama na mama vijana.
Ndio jambo kubwa.
Mnafanyaje kupata wanachama? Sasa hivi imepewa jukumu kwenye mkoa, mnapataje wanachama? Au ni kwamba tu mnafanya kazi kutokea tu ofisini na kuzungumza, au kuna namna ya kupata wanachama?
Hapana. Kiuhalisia namna ya kupata wanachama, kwanza tufahamu taasisi hii ni taasisi ya vijana wasomi. Kwa 90% ni waliopo vyuoni. Kwa hiyo tunazingatia zaidi
Taasisi.
availability za hizo colleges hizi na vyuo vikuu.
Na vyuo vikuu.
Kwa msingi huo sisi wadau wetu wakubwa ni wasomi waliopo vyuoni, kwa maana ya kwa mfano kama sisi mkoa wetu wa Kagera hatuna chuo kikuu, ila tuna asilimia kubwa sana ya vyuo vya kati ambao kimsingi vinaratibiwa chini ya NACTVET.
Tuna vyuo vya kati.
Kwa hiyo kwa msingi huo wadau sisi vyuo vipo vingi sana. Nadhani katibu wangu, mkoa wetu wa Kagera sisi tuna jumla ya vyuo 23.
Mm. Vya kati.
Vyuo vya kati 23.
Mm. Mm.
Sasa vyuo hivi ukiviangalia vipo katika idara tofauti.
Mm.
Kuna idara za vyuo vya afya, kuna elimu, elimu ya ufundi, kuna kilimo, kuna dini, vyuo vya dini, tuna maendeleo ya jamii, tuna taasisi mbalimbali ama faculty mbalimbali zinazotolewa.
Kuna vya afya, kuna vya elimu na ufundi, mm. Maendeleo ya jamii.
Lakini bahati nzuri tuna as soon as possible tutakuwa na chuo kikuu UDSM tawi lake branch ya UDSM.
Mm. Sawa. Mm.
Kwa hiyo sisi walengo wetu wapo katika mfumo wa namna.
Wapo katika vyuo.
Kwa hiyo wateja wapo.
Mm.
In fact wapo.
Wapo.
Sasa register yao amezungumza hapa katibu wangu hapa pia
Mm. Mm.
katibu wangu msaidizi kwamba tunagusia vijana hapa, hatulengi vyama, hatuna habari za vyama kwamba CCM sijui Chadema sijui ACT, hapana.
Mm. Mm.
Sisi ni general, maadamu uwe ni kijana ambaye unathamini, unaelewa na unaona na unatambua na una utayari wa kuunga juhudi katika kuhakikisha mama tunazungumza habari ambazo taifa letu, rais wetu, tunu zetu tulizopo nazo tunazihimiza vipi.
Okay. Mm. Mm. Hivi Mama Asemewe imeanza lini? Ni maana kwa nini haikuwepo Baba Asemewe labda kwa marais waliopita? Kama nafikiri kama lengo ni kuonesha ambacho kinafanywa na serikali na kuonesha juhudi matokeo chanya ambayo yanatokana na kazi zinazofanywa na serikali.
Juhudi na vitu kama hivyo.
Kwa nini haikuwepo Baba Asemewe labda Mama Asemewe?
Sasa kwanza tukubali sababu za kutokuwepo miaka ya nyuma hizo ni kwamba dunia ni mtambuka.
Ilianza lini kwanza? Tuanze hapo.
Dunia tunaishi katika nyakati mtambuka, na kwa sababu tupo katika nyakati mtambuka, kila itwapo leo watu huja na kitu kipya kubuni, uingiliwa na mawazo ya kwamba kwa nini hiki kisifanyike, hiki kimepitwa na wakati tukiache, hiki kiko hivi, hiki kiko hivi.
Mm. Yeah, okay. Mm. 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 Mm.
That's why unakuta hata katika, kwa mfano katika habari pia za siasa, unakuta kila baada ya miaka kadhaa una update sera kulingana na mahitaji ya jamii kwa wakati huo.
Mm. Mm.
Sasa kwa Mama Asemewe ni taasisi ambayo kwa mkoa wetu wa Kagera
Mm.
ilikuwepo, lakini ilikuwa ikiratibiwa zaidi underground na nini. Sasa kwa sasa tumekuja na formula ama mfumo wa kuihabarisha umma zaidi na kuisogeza zaidi toka mama yupo madarakani, lakini uwepo wake kwa msingi wa activation wake zaidi zaidi 2024, 25 na kuendelea mpaka hapa tulipo.
Mm. Mm. Ndio ikaanza kazi.
Yeah, kwa hiyo
Hamuoni kama mnafanya kazi za idara ya uenezi ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio majukumu yake nafikiri makubwa kuonesha na kusema mipango ambayo ipo kwenye ilani inayotekelezwa. Hamuoni kama mtaweza mkajikuta kwenye mgongano wa majukumu pamoja na idara ya uenezi ya Chama cha Mapinduzi ambayo kimsingi ipo ngazi mpaka chini?
Sasa chama utofauti uko hivi, sisi ni taasisi huru, ni taasisi inayojumuisha watu wenye itikadi tofauti tofauti, lakini sharti la kwenda kwa CCM mpaka uwe mwana CCM, manake wewe uamini katika itikadi yao ya ujamaa.
Mm. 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 Mm.
Sasa sisi tunaamini katika itikadi tofauti tofauti, na sisi mlengo wetu mkubwa ni kuhakikisha kwamba umma wa vijana wasomi, umma wa vijana unaelewa ni nini Dr.
Mm.
Samia Suluhu Hassan anafanya, ni nini Dr.
Mm.
Samia Suluhu Hassan anajitahidi kwa jitihada anazozifanya kuhakikisha vijana wanatoka katika level fulani ya maisha kwenda katika hatua fulani ya maisha kiuchumi, katika namna ya kupata fursa, lakini kubwa zaidi ku access elimu, wanapata vipi masuala yao ya elimu.
Mm. Mm. Mm.
Mfano mdogo, nilikuwa najaribu kuangalia makadirio ya bajeti iliyopita miaka ya nyuma, mara ya mwisho ilikuwa ni bilioni karibia 780 na pointi. Kwa sasa bajeti ya 25 26 inaonyesha ni karibia bilioni 900 na point. Kwa hiyo hii ni kwenye mikopo ya vyuo vikuu.
Na wanafunzi wa vyuo vikuu.
In which tukiangalia pale Samia Scholarship ni karibia bilioni 3.3 imetolewa kwa ajili ya kufadhili na kuwawezesha vijana wapate kuelimika na elimu zaidi.
Mm.
Lakini haijaishia hapo. Katika msingi wa uasisi wake unaendana zaidi na malengo yake.
Mm.
Malengo yake. Tunaposema kutambua juhudi alizozifanya, it means tunazungumzia na tunalenga zaidi tokea amekuwepo madarakani mpaka sasa.
Mm. Mm. Mambo ambayo yamefanyika.
Tunaangalia namna mambo yanavyoenda na yanavyofanyika, na wakati mwingine tuna compare takwimu, takwimu.
Mm.
Za wangapi, mangapi yalifanyika, mangapi yalikuwa katika mchakato wa kufanyika, mangapi yamekamilika na mangapi yameanzishwa.
Sasa mimi bado napata changamoto hapo. Kama kwa sababu kwa muundo ama msingi wa uanzishwaji wa taasisi ya Mama Asemewe, maana yake tunalenga kila mmoja awe msemaji wa yale mambo mazuri ambayo mama ama serikali imefanya, si ndio? Katika hiyo taasisi, yani ukisha kuwa mwanachama tutegemea wewe useme sasa.
Sasa
Mimi kwa nature ya umezungumza wateja wenu ni wanafunzi ambao wako, kwa nini sio watu ambao wako mtaani ambao wanaona wanakutana na maisha ya kila siku ya yale ambayo yanafanywa na serikali?
Yani kimsingi yani tunapozungumza kuhusu vijana wasomi, hatulengi waliopo mavyuoni tu, hatulengi hao tu, tunalenga vijana walioelimika. Kwa sasa tunafahamu kwamba asilimia kubwa ya vijana ndio wanaoendesha nchi hii, hasa katika upande wa uzalishaji na vitu kama hivyo. Lakini msingi mkubwa tunapozungumzia kwa nini tuna base katika vijana wa namna hii na tunaacha vijana wa namna hii, tunaposema Mama Asemewe, sisi specification yetu au tofauti wetu na taasisi nyingine ni huo. Zipo taasisi nyingi sana zinazozungumzia vijana walioko mitaani kama ulivyosema, kuna Chama cha Mapinduzi kinabeba obviously careers za watu vijana wengi wengi walioko mitaani. Tunaangalia taasisi hata za vyama tofauti tofauti, lakini yapo mataasisi na mashirika mbalimbali ambayo yanazungumzia hustling za vijana, changamoto za vijana kutokea huko mitaani. Lakini vile vile tunayo wizara ya vijana ambayo specifically kabisa imejikita kushughulika na changamoto za vijana. Sasa sisi kama Mama Asemewe, utofauti wetu na taasisi nyingi kama hizo ni kwamba sisi tumebase kwa vijana na kundi hili la vijana wasomi waliopo vyuo na vyuo vikuu.
Walioko vyuoni na walioko mtaani. Sasa kwa dunia sasa hivi inakwenda kasi.
Vyuo vikuu.
Kuna vitu ukizungumza tu kwa maneno bila kuona, mwingine anaweza kaona ni maneno tuliozoea. Dada Macho, sasa ili ni, unajua sio jukumu dogo, mmejipa kazi ya wanahabari sasa hivi. Mnatumia njia zipi sasa kuhakikisha kwamba mna display kile ambacho mnalenga kukionesha kwa dunia? Mnatumia njia gani kuonesha kile ambacho mama anakifanya, serikali inakifanya?
Asante sana. Njia ya kwanza, tunatumia mitandao ya kijamii. Unajua sasa hivi dunia iko kiganjani. Kwa hiyo kila kitu watu sasa hivi, yani huwezi kukaa dakika 3 2 hujaingia mtandaoni kuangalia nini kinaendelea. Hicho kwanza ni njia ya kwanza ambayo tunaitumia. Lakini njia nyingine kutumia vyombo vya habari. Tunajitahidi sana kwenda kwenye vyombo vya habari kuelezea namna gani Daktari Samia Suluhu Hassan shughuli anazofanya anazozifanya. Lakini njia nyingine ambayo sasa ndio iko kwenye mikakati tunayotaka kwenda kuitumia, ambayo ndio njia kuu, ni kutembea katika vyuo, ambayo hii tunasubiri viongozi wetu wa kanda waje ili tuweze kupata zile semina kama katibu wangu alivyosema, tupate semina ili tuweze kutembea katika hivyo vyuo na vyuo vikuu. Na kwa bahati mbaya kama katibu wangu alivyosema, kwa Kagera tuna chuo kikuu.
Kule vyuoni mnaenda kufanya nini?
Vyuoni sasa kule tunaenda kuelezea shughuli anazofanya Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini hasa hasa kwa sababu tuna dini ya vijana, vyuoni asilimia kubwa ni vijana kule. Tunaenda kuelezea yale mambo ambayo yanawagusa wenyewe katika sekta ya elimu, fursa za mikopo, yes, na vijana ambayo inatolewa na serikali chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Vijana.
Ndio tunaenda kule.
Kwa nini sio bibi yako aliyeko kijijini kule ambaye pengine hana TV ndani lakini hapati hiyo access ya kuwa na taarifa hizo za kila siku?
Na kupokea taarifa
Kwa nini sio bibi yako au babu yako au mjomba aliyeko kijijini ambaye pengine anaweza kuwa anapata taarifa nyepesi ambazo zinamshawishi kufanya kitu moja mbili tatu, na mnapeleka kwa vijana ambao wao wana simu, wanaona vitu kila siku.
walioko vijijini? Wana access, wana
Kwa nini sio vijijini? Au hiyo hamjaiona?
kuna hapana. Uhalisia ni kwamba kwanza tufahamu jukumu la kumsemea mama katika msingi wa as the president, sisi tumeji categorize, tumejitofautisha sana na watu wengine na jamii nyingine. Ndio maana inaitwa taasisi ya Mama Asemewe, ikilenga wasomi, vijana wasomi, sio, umenielewa?
Wasomi. Okay,
Kwa hiyo koo yake, boundaries zake nyingi ni kwa wasomi, ni kwenda kwa sababu hili kundi licha ya kuwa vyuoni, licha ya kwamba bado masomo yanaendelea na vitu vingine, ndio vijana ambao inaenda kuwa output katika jamii, yani kuwa tunategemea, tuna expect impact kutoka kwao baada ya kuingia katika jamii.
Ni kwa wasomi. Wasomi.
Sasa wanapoingia na negative attitude kuhusu rais aliyeko madarakani, kijana, just imagine, kijana ameelimika, amesoma, amefanyia, alafu aende mtaani anazungumza katika vitu, yani anazungumza mazungumzo ambayo ni negative negative sana kuhusu nchi yake, viongozi wake.
Sahihi.
Ni rahisi sana ule ujumbe usiokuwa mzuri kusambaa katika umma na kuleta wakati mwingine hata uvunjifu wa amani. Tumeona hata matukio yaliyotokea kama kwa mfano Oktoba 29 na vitu kama hivyo. Ukiangalia asilimia kubwa hata tume imethibitisha kwamba vijana wengi na nini wameshiriki kwa kasi, na ukiangalia vijana wengi walioshiriki pia yamkini hata wasomi wamo mle ndani. Sasa Mama Asemewe ni organization inayolenga hapo, institution inayolenga hapo kwamba iende hivyo.
Sahihi. Okay. Kwa wasomi.
Kwa mfano tunapozungumzia labda kwa mfano kwa hoja ya kwa nini tusiende vijijini na nini, wapo wanaoenda na habari si kwamba hazifiki, wanaenda kupitia taasisi zao. Tumetoka kusema labda CCM, tumesema labda vyombo vya habari kama nyinyi, labda mfano pametokea ujenzi wa soko au pametokea ujenzi wa barabara vijijini, kuna wabunge, kuna mawaziri, kuna hao wote wanapeleka taarifa katika maeneo husika, lakini sisi as Mama Asemewe tuna deal specifically na vijana hawa na kuhakikisha tumewahabarisha kwa kina.
UVCCM. Nchi yetu ni kubwa sana na mmesema ni taasisi ya kujitolea zaidi na mambo ambayo yanafanywa ni mengi na it's all over the country. Sasa kuna gharama za kutoka hapa kwenda huku kuchukua taarifa, kufanya nini, yani sio kitu kidogo ujue.
Ni kweli nafahamu.
Mna hela mnafanyaje au ndo
Kwanza tufahamu kitu kimoja. Kuna msemo unasema kwamba in the world nothing is uncost, even listening it's need attention, kwamba hakuna kilicho free, yeah, nothing is free, even to listen you're supposed to pay attention.
Kila kitu kina gharama yake.
Kwa hiyo kwa msingi huo, kama chochote kile kinachofanyika kina kosti zake, sisi tuko tayari kuzibeba hizo gharama ya kufanya hivyo, lakini pia ieleweke, sisi hatuendi bila mpango, hatuendi bila mikakati, bila mipango.
Okay. Okay.
Ni vijana wasomi, lazima tuwe na mpango kazi na nini.
Kwa hata maana yake in short nasema hata funding ya movement mnayoifanya ni michango ya kujitolea ya wana taasisi.
Yeah, of course sisi tuna basically zetu sisi za kiuchumi zipo ambazo kimsingi sisi tunajitoa kufanya hizo shughuli, tunashirikisha viongozi wetu wa ngazi za juu, tunazo bodi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunaposhirikiana tuna mambo mengi sana ambayo tunaweka sawa na mipango yetu. At the end of the day tunaangalia tunafanyaje, tunapambana vipi kuwezesha hili jambo liende na linaenda, na hii tumekuwa tu tukiangalia hivyo, na soon tunatarajia kupokea viongozi na kuendeleza hizi harakati, lakini ifahamike sisi ni wa ngazi ya mkoa. Mama Asemewe ipo all of the country, ipo kote, yani ipo nchi nzima. Kwa hiyo sisi kama tupo ndani ya mkoa wa Kagera, ina maana mkoa wa Mara, mkoa wa Geita, mkoa wa Mwanza, mikoa labda kama Simiyu, Singida na Dodoma, huko wako viongozi wa hii taasisi.
Katika utekelezaji wa majukumu kwenye mazingira hayo ambayo umezungumza ya sisi mimi naamini kwamba yani kama ni kwa uzoefu nafikiri na wewe unaweza kuwa shahidi, majukumu mengi tunayofanya ya kujitolea huwa yanakuwa na changamoto ambayo unajua unafanya you don't get any, yani ufanye upate chochote, si unaelewa?
Kwa hiyo tumejipambanua hivyo. Sawa sawa. Yeah, don't get any. Ndio.
Mara nyingi yanakuwa na changamoto, na sisi vijana sasa hivi na hivi ninyi mnafanya na vijana, tunahitaji ukiingia kwenye movement kama hii walau uvune chochote kitu.
Kwamba wakuone una gari, wakuone una nini.
Hampati hiyo changamoto ya watu kudai chochote. Mnaweza mkamtuma mtu au mkamwambia mtu afanye jukumu fulani, lakini vijana wa sasa hivi sio kweli. Hiyo changamoto vipi?
Ni kweli changamoto hiyo tunaipata sana. Kwanza watu wanajua hii taasisi, yani kwa akili zao, mindset zao wanasema, wanadhani sisi tunalipwa kwenye hii taasisi. Lakini sisi hii taasisi ni ya kujitolea. Na ndio maana kuna kitengo watu tulikuwa tumesahau. Hii taasisi tena inajihusisha na masuala ya kuhamasisha uzalendo. Kwa hata kujitolea nao ni uzalendo.
Okay.
Kwa hata tukienda kwa mavioni tunahamasisha watu kuwa wazalendo wa nchi yao.
Uzalendo.
Na imani hata wangekuwa wazalendo vijana, hata ile machafuko sidhani kama ingetokea. Sababu ukiwa mzalendo lazima upende amani nchi, lazima uitetee nchi yako, uilinde nchi yako. Kwa hiyo hivyo vitu tunakutana navyo sana na tunajitahidi kuwaelezea watu kwa hiki kitu ni cha kujitolea. Unaelewa, tunajitolea kama wazalendo. Tunaipenda nchi yetu, tunampenda mama yetu.
Aingie mwenye moyo.
Aingie mwenye moyo.
Sasa kama hivi leo kuna gharama ya kulipia uhai wa mtu. Hiyo haiwezekani.
Uhai wa mtu
Lakini for instance tunao maaskari jeshi. Yaani wao wako tayari uhai wao utoke ili mradi nchi ifanye jere.
Oh yeah. Sahi.
Sasa sisi kwa nini tusijitoe tu hata kitendo cha kuelimishana sisi vijana kwa vijana? Yani kufanya shughuli kama hii kuhakikisha kwamba serikali iliyoko madarakani juhudi na mapambano yanayofanya yanafahamika katika umma. Kwa nini?
Mtaendelea Mama Asemewe, inawezekana pengine ni swali kubwa, lakini hii ndio viongozi ambao tuko nao ninyi hapa ngazi ya mkoa.
Yeah.
Hii taasisi uendelevu wake ukoje? Kwa sababu tunafahamu mama 2030 anakabidhi kijiti kwa uongozi mwingine unaokuja. Kwa hiyo ikiwa akija labda ikitokea kaja kiongozi wa kiume, mnabadilisha jina inakuwa ni Baba Asemewe au mama itaishia hapo Mama Asemewe?
Hapana, mimi nafikiri kwa sasa tujafika, tukifika tutakuja na mkakati wa namna gani tutakavyoenda.
Tunalivuka daraja tukilifikia.
Kwa hiyo hii habari ya tuanze kujadili almost leo tuko mwaka 2026 long term plan.
Kwa sababu no, lazima muwe na long term, lazima muwe na vision.
Of course that's why unaona ndio maana tunakwambia kwamba tunakuwa update after duration of a time.
Yeah.
Yani tunakuwa update after duration. Baada ya muda fulani tuna update mambo yetu. Baada ya muda fulani. Sio sisi tu, hii ni mfumo mzima wa kitaasisi. Hata ikitokea kwa mfano nyinyi si waandishi wa habari hapa. Leo kamera mnazozitumia, microphone na vitendea kazi sio vya miaka ile. Mna update kulingana na hitaji la kijamii na teknolojia na makuzi yake, sivyo? Even na sisi kama taasisi ya Mama Asemewe inafanya kazi kwa msingi wa kuangalia nyakati na hitaji.
Kwa maana kwa muda huu mnamsemea mama,
Yeah.
Na of course ndio maana tunasema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr.
sio serikali inayoongozwa.
Samia Suluhu Hassan.
Okay.
Ila tuna base, tunatumia neno kumsemea mama kwa msingi ndiye kiongozi, ndiye kinara, ndiye amiri jeshi mkuu, ndiye kiongozi wa taifa letu.
Mama. Okay. Ikitokea baada ya 2030 ikitokea chama kikabadilika, yani kikaingia labda chama kingine cha umma ACT ndo wakaunda serikali, taasisi
Sisi ni nchi kwanza kabla ya vyama.
manake mtaendelea ku
Sisi msingi wetu mkubwa upo katika msingi wa taifa letu la Tanzania, ndio msingi huo, lakini specifically mantikare tupo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ndiye kiongozi wa awamu ya sita na ndiye anayefanya shughuli kubwa sana za kuendeleza na kulijenga taifa letu. Kwa hiyo kwa sasa lazima tujadili hiki ambacho kipo mezani.
Tafsiri ni kwamba macho mmejiweka katikati ya wananchi, mama na
Na serikali.
No, so
serikali. Kwa hiyo tunategemea kwamba kuna vitu mnachukua huku mnapeleka huku, mnachukua huku mnapeleka huku, mnaongea tu hayo yanayofanyika mazuri, kwa sababu tunajua nchi ina changamoto zake pia, ambao of course it's obvious, hata rais mwenyewe anajua kwamba kuna changamoto zingine anaweza kuwa anazijua kwa haraka, zingine asizijue kwa haraka. Nyinyi hiyo mnalichukua hilo jukumu la kwamba pamoja na kusema mazuri yako mama serikali, lakini kuna hili mnafanya hivi.
Yeah, tunafanya kwa sababu tukienda kuwahabarisha umma kuhusu shughuli zinazofanywa na serikali chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, huwezi kupokea mema tu, lazima kuna changamoto utapokea. Kwa hiyo na sisi tuna ngazi zetu za juu. Kwa hiyo sisi tukipata hizo changamoto tunapeleka katika kanda. Kanda tukafikishia zile taarifa, wenyewe wanapeleka katika taifa. Kwa huko taifa ndio wanakuja kushughulikia hizo changamoto.
Kwa mfano mnaweza mkatoa labda mfano wa changamoto moja ambao mnaweza mkasema hii tuliibua sisi.
Kwanza moja, sisi kwa mkoa wetu wa Kagera, kwanza tukubaliane tumepata teuzi hatuna hata muda mrefu. Kwa mpaka sasa tuko field, tuna settle mambo, tunaweka standard vizuri, lakini kikubwa zaidi wapo viongozi wetu ambao walikuwepo kabla yetu sisi ambao tayari walishapeleka mambo kadha wa kadha
Okay.
Okay.
ngazi za kanda pia, kwa maana na hata ngazi za kitaifa. Lakini kuna zile changamoto ambazo ni genuine ndika kwa namna fulani, lakini pia kwa msingi wa swali lako, rais mwenyewe ana taarifa nyingi sana, ana vyanzo vingi sana vya taarifa hasa za kichangamoto, anavyo vingi sana kupitia wizara, kupitia taasisi mbalimbali, kupitia hata chama chenyewe anachokiwakilisha, anachokiongoza na maeneo mbalimbali. Sisi kama Mama Asemewe, ameeleza vizuri katibu wangu msaidizi hapa kwamba tunapokutana na challenge, na obviously lazima tukutane nazo, labda utakuta vijana kwambia mkopo umetoka, labda hatujafikiwa kwa asilimia kadhaa, labda imetoka kiasi fulani, ila bado uhitaji ni mkubwa kiasi fulani. Hizo zote ni miongoni mwa vitu ambavyo vinachukuliwa, vinawasilishwa kwa mfumo wa utaratibu. Hatuishii tu kusema Mama Asemewe kwa maana ya kwamba tutakuwa tu ni watu wa kusema tu, wakati mwingine na sisi tunapokea. Na mzungumzaji mzuri ni yule anayekuwa msikilizaji mzuri. A good listener is a good speaker, ndio wataalamu wa mawasiliano wanavyosema. Kwa hiyo sisi kubwa zaidi ni kuhakikisha tumeorganize vijana kwa msingi wa kuwahabarisha, kuzungumza nao, kuwahimiza kwenye mambo makuu kama manne hadi matano: amani, utunzaji wa amani, vijana kushiriki katika mambo ya msingi, wasomi yani watu kushiriki katika mambo ya msingi, kuhakikisha anajiepusha na matukio ambayo ni ya uvunjifu wa amani, utunzaji wa mazingira, matumizi sahihi ya elimu anazozipata katika jamii na kuleta impact, lakini vile vile kujitahidi kuwa karibu zaidi kwa kuitizama serikali inafanya nini na wao wana wajibu wao ni upi. Unajua mara nyingi unapoenda kudai haki, kumbuka kuna wajibu pia kama kijana. Kwa hiyo ndio hilo niliokuwa nikigusia.
Kwa hapa mmeteuliwa, mmepewa majukumu ya uongozi. Ofisi pengine ambaye anaweza kuwa anatazama na angependa kujua zaidi ama kuunga mkono sasa hizi harakati, mnapatikana wapi?
Sisi tuna kwanza, kwa sasa tupo ndani ya manispaa ya Bukoba, mkoa wa Kagera, na 24 hours tuko field, kwa maana tunazidi kumeet, kukutana na jamii za vijana tofauti tofauti wa vyuo waliopo vyuoni. Kwa hiyo ofisi zetu soon tutawatangazia physical offices zinapatikana wapi, kwa maana ya majengo na wapi tunapatikana, lakini tunayo mawasiliano ambayo tunaweza tukapatikana kupitia namba za simu
Okay.
na blog mbalimbali kupitia Mama Asemewe kwa ngazi mbalimbali. Kwa hiyo kwa mkoa wetu wa Kagera mpaka sasa tunatarajia baada ya ujio wa viongozi wetu wa level za kanda, semina mbalimbali kupita na kuweka mambo sawa ya kiofisi, sasa tutakuwa tuna access nzuri zaidi ya kuaddress vitu vingi zaidi, kwa sababu tunaamini tunao vijana wengi sana wanaotuhitaji kukutana na sisi, kuzungumza na sisi, kuchakata mambo kadha kadha wa kadha na sisi, wengine hata kujoin na sisi.
Sahihi.
Kwa hiyo la kuwahakikishia ni kwamba ni subira tu, tupo, lakini vile vile tunaenda kuwafuata vyuoni, tunaenda kuwafuata vyuoni kabisa huko.
Macho bana, kuna taasisi nyingi ambazo zimejiassociate na mama kwa kipindi hiki kifupi, zimekuwa zimejitokeza. Kuna hiyo Mama Asemewe ya kwenu, kuna Mama Ongea na Mwanao, kuna Nyuki wa Mama, kulikuwa na wengine wanajiita Chawa, sijui Chawa wa Mama, wapo TK Movement ambao ukiwasikiliza ni kama shared vision pia, lakini kuna hii ya msingi ambayo tunaijua UVCCM,
Chawa mama.
UVCCM.
ambao wao miongoni mwa majukumu wao wanasema ni kuwalinda viongozi na kuwatetea viongozi.
Sasa mimi na kuwatetea. Sasa mimi
Sasa hizo taasisi zote
nadhani hapo tutakuwa tumechanganya vitu viwili. Kuna taasisi, kuna vikundi vya hamasa na kuna taasisi.
na okay.
Vikundi vya hamasa vipo kwa ajili ya kuhamasisha na vitu kama hivyo. Obviously hata sisi Mama Asemewe kuna wakati huwa tuna play sehemu ya hamasa. Kuna wakati tuna play sehemu ya hamasa. Lakini 99% ya majukumu yetu sisi kama Mama Asemewe ni kudili na hawa vyuo na vyuo vikuu, fursa, utunzaji wa amani na kuhakikisha tunazihimiza na kuzitunza na nani shughuli anazofanya Dr.
Hamja collide popote na hivyo vikundi nilivyovitaja?
Samia Hassan.
Hamjakutana nao popote? Mbona majukumu yetu haya?
Hapana, hapana, kwa sababu mimi
Maana wengine wanaweza wakahisi hawa wanaingilia
Wanatuingilia kwenye majukumu yetu.
maana ukija upande wa Chawa mama nilikuwepo
Aha.
kule.
Sijakutana kitu kama hicho. Ukija upande wa UVCCM, ile ni ya kichama.
Ya hiyo tunajua.
Ile ni ya kichama kabisa. Kwa hiyo hatujaingiliana, alafu chama wenyewe wanadili na watu wote. Sisi tumejikita kwa wasomi tu. Lakini ukija TK Movement bado na wenyewe. Kwa sababu TK Movement nayo ipo katika jamii.
Maana mimi
Yaani si kinachotofautisha sisi wasomi, yaani ndio tofauti, lakini zile zote zile zote
nyinyi mko kwa wasomi. Unajua nimesema hivyo kwa sababu kadiri ukisikiliza nani ya kila kimoja unaona ni you have a shared vision.
Routine.
Yaani lakini sisi tumedili na wasomi.
Malengo kama yanafanana.
Na wao wamesema hiyo tu ipo My Country People Amkeni.
Ni wasomi. Haya, My Country People.
Ilikuja mwaka unaikumbuka?
Ziko nyingi sana, My Country People Amkeni.
Yaani hiyo ndo maana nilijaribu kugusia katika mantiki ya kutofautisha kwamba kuna makundi ambayo yanakuwepo specifically kwa ajili ya hamasa, lakini kuna mambo ambayo kuna taasisi ambazo zinakuwepo kwa ajili ya kufanya zaidi ya hamasa. Sasa Mama Asemewe ni zaidi ya hamasa.
Okay.
Ndio maana unakuta imeunganisha vijana wasomi ambao regardless itikadi zao za vyama.
Okay.
Haijalishi wewe ni Chadema, CCM, ACT, CUF, sio nini. Maadamu ni kijana ambaye wewe kazi yako ni moja ya kuhakikisha kwamba uko tayari kuizungumzia nchi yako na rais wake, kuhabarishana na kuangalia fursa zinazopatikana na namna ya kuzichangamkia.
Sasa tumalizie kwa kusikiliza mpango wenu sasa kama viongozi. Najua mkoa wetu wa Kagera ni mkoa mkubwa. Jiografia yake ina mazingira fulani fulani, so mmejipangaje kuhakikisha mnafika kwenye maeneo kwa kifupi?
Ni pana sana. Kwanza nashukuru sana. Kwa mkoa wa Kagera tunazo jumla ya wilaya 8. Tuna majimbo 9 kwa maana katika miundo ya ki management tuna kata 192. Sasa hizi kata, majimbo pamoja na wilaya zake, namna ya kuziendea sisi kama Mama Asemewe, tulishazungumza tokea awali kwamba sisi tunadili na makundi kadhaa, makundi ya watu fulani katika jamii. Hatudili na kila mtu katika jamii. Ni rahisi sana working zetu zikawa nyepesi.
Nyepesi.
Sisi tunavyo jumla ya vyuo 23. Vyuo 23 ambavyo kada zake au fakati zake zipo sehemu idara tofauti tofauti kama afya, kilimo, vipo pia vyuo vya dini, lakini elimu, vyuo vya biashara na vitu kama hivyo.
Okay.
Sasa sisi tunadili na msingi wa watu kama hao. Lakini jambo jingine, mpango kazi, baada ya sisi viongozi wetu kuja tukakaa tukaweka mambo sawa, kwa sababu wakati mwingine mpango kazi lazima uzingatie maono kuanzia ngazi ya taifa kuja ngazi ya kanda kuja sisi mkoa na sisi mkoa kupeleka nchini kwa ngazi za mawilaya.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mpango kazi in general, soon as possible tuta release baada ya kuwa tumemaliza mambo ya ndani ya kitaasisi na kuweka mambo sawa.
Okay. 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 Okay.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba wanachuo, wanafunzi, iwe Burugo, iwe Katoke, iwe vyuo mbalimbali Butiama, iwe vyuo King Rumanyika, vyuo vingi sana, tunatarajia kuhakikisha kuwafikia, kuzungumza nao, kufanya nao discussion. Na mara nyingi sana kama ulivyosema kwamba zipo taasisi nyingi zinazokutana nazo na nini, lakini sisi tuko hivyo, tunajumuisha makundi yote ya vijana, msingi wetu ukiwa ni huo.
Cha kumalizia pengine kama unacha dada Macho.
Mimi cha kumalizia tu ni kuwahasa tu wasomi, vijana wasomi, kuendelea kutunza amani ya nchi, kuendelea kuwa wazalendo na kuendelea kuzichangamkia fursa zinazotolewa na serikali chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Maana sisi vijana ndio uchumi wa taifa. Ni kwa maisha hilo tu.
Shukrani sana. Sisi tunategemea mtakapokuwa mmekutana na hao viongozi wakubwa, mpango kazi na nini.
Tumemaliza.
Leo nafikiri tulikuwa tumekuja kujitambulisha sasa kwamba taasisi imeingia Kagera rasmi.
Yes, of course tu. Na kwa kweli wengi wana kiu ya kufahamu, walikuwa na hiyo kiu kubwa sana ya kufahamu taasisi ikoje, mikakati na nini. Hii ni taasisi madhubuti sana. Hii sio sisi waya tunasema sio mweyoleri, sio ili mradi, hii ni taasisi kubwa ambayo malengo yake ni hayo.
Oh, yeah.
Kwa hiyo Tunapenda kwa vijana wenzetu, karibuni, tujumuike tunakoenda huko vyuoni, vyuo vya kati, na bahati nzuri Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatuwekea tawi la UDSM. Kwa hiyo hii nayo tunategemea kwamba ikikaa sawa mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo tutakuwa tayari kushirikiana na wote vijana waliopo vyuoni, vyuo vikuu na vyuo vya kati, kuhakikisha tunafanya kazi za kumsemea mama na kuhakikisha dhumuni linafikiwa, amani inalindwa, mwanamke anathaminiwa. Tunajitahidi kutoa hata hizo hints za habari za jinsia na vitu kama hivyo, vitu vingi sana. Kwa hiyo yote tuko tayari, tutakutana nao na tutazungumza nao.
Shukrani sana, karibu.
Tunawashukuru sana Stein.
Asante sana.
Karibu. Asante sana.